Unajua kuna huyu mtoto ambaye huwa tunaambiwa alikuwa amesimama kwa stage, na kwa hivyo akiwa amesimama pale kando na stage ya basi, na pakawa na mtu ambaye alimtazama yule mtoto, na baadaye akaona ya kwamba ni vema kumuuliza nini anachongojea, na akasema, akamwendea na akamuuliza, mbona umesimama hapa? Na akasema kwamba ninangoja gari ili niweze kuelekea nyumbani. Lakini akaambiwa umesimama mahala ambapo gari huwa halisimami. Yule ndugu akasema, ama yule mtoto akasema kwamba driver wa hiyo gari ni baba yangu, kwa hivyo yeye akiniona atasimama tu. Sijui kama driver wa hili gari la imani ni baba yako na baba yangu, ama tuna baba tofauti. Tunaposema sala ya baba yetu, tunazungumzia baba mmoja.
Wajibu wako ni gani? Mimi ile parish nafanya kazi huwa nahubiri na naambia Wakristo mbinguni lazima muende, mpende msi. Siwezi kuwa nimejinyima kila kitu including bibi alafu muende jehanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Siwezi kuwa nimeng'ang'ana kuwa mjane alafu mnaenda jehanamu. Bo jenge na ngolote. Wajibikaji. Nimesema kwamba number plate yako ni Kristo. Na sasa lazima uwajibike kulingana na hiyo number plate. Unajua mama anaitwa mchawi kwa sababu m ni yeye na chawi ni kile kiko ndani yake. Baba anaitwa mlevi sababu m ni yeye na levi ni kile kiko ndani yake. Mtoto anaitwa mgaidi kwa sababu m ni yeye, gaidi ni kile kiko ndani yake. Wewe unaitwa Mkristo sababu m ni wewe na Kristo ni kile kiko ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi swali ni umewajibika kulingana na tabia za Kikristo? Ateptangungoune. Huko kwetu wa mama wanachamusha busa. Wanachamusha busa, wanachamusha busa, hata CWA wanachamusha busa. So baada ya kanisa Jumapili mbio ta. Akifika pale, sasa anakoroga hata amesahau kutoa rosari. Sasa anakoroga busa yake yenye inaiva. Sasa anakoroga hivi rosari inaingia ndani kutuli, anasema ngiroga wachamcha mjeso anyoru customers. Hata ukiona Yesu ameonja ndapata nini? Customers. Huko ndiko kuwajibika kweli.
Nelson Mandela alipotoka gerezani amefungwa miaka 27, alipiga hatua mbili hivi, akatazama nyuma, akasema walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje ya gereza, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Nelson Mandela akasema nimewasamehe, akaendelea na safari. Alikuwa mmoja wa askari aliyekuwa anamlinda gerezani, alimfanya mlinzi wa rais. Akasema ulinilinda nikiwa gerezani, njoo unilinde nikiwa rais. Askari mmoja alijaribu siku moja kumtemea mate kwenye chakula, mate mazito mazito. Kwa vile alikuwa na njaa akala. Lakini alipotoka gerezani alimwalika Ikulu, wale mlo wa jioni, wale mlo wa jioni. Hicho ndicho kisasi kilicho bora, kusamehe. Akusema ulinitemea mate, akasema njoo uone, njoo nikupe dina, njoo uone waungwana wanavyokula. Tena anamsogezea, njoo.
Kuna hadithi moja mimi hutoa ya mwalimu ambaye alienda kwa shule anafunza, akauliza watoto, na watoto mnajua watoto walitoka wapi? Watoto wakaanza kuangaliana. Mwalimu akauliza tena, mnajua watoto walitoka wapi? Hawajui jibu. Basi mwalimu akawaambia, mkienda nyumbani jioni ya leo, mwende muulize baba na mama watoto walitoka wapi. Basi kijana mmoja ameenda nyumbani, ameenda kwa baba, akauliza, baba, watoto walitoka wapi? Baba akamwambia, unajua mwanzo Mungu aliumba Adamu na Hawa na akawabariki na wakapata mtoto.
Na hao pia watoto wao wakaendelea kupata watoto wengine, na ikaendelea namna hiyo namna hiyo mpaka ikafika kwetu, hata mimi na mama yako tukakupata wewe. Haya, mtoto akawa hajatosheka kabisa, akarudi jioni tena kwa mama, akauliza, na mama, watoto walitoka wapi? Mama akamwambia, mama alikuwa mwalimu. Mama akamwambia, unajua ule mnyama anaitwa sokwe mtu? Mtoto akasema eh. Unaona huyo sokwe mtu anafanana na nani? Akasema na ni kama anafanana na sisi tu. Basi mama akamwambia, tulitoka kwa sokwe mtu, tumeenda tu tukibadilika kidogo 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 mpaka tukafika mahali tumefika. Basi huyu mtoto akaenda amelala akiwa ametatizwa sana na mambo hayo. Akaambia mama, akarudi akaamuka asubuhi, akaambia baba, baba, kwa nini ulinidanganya? Baba akamwambia, nilikudanganya namna gani? Akamwambia, wewe uliniambia tulitoka kwa Adamu na Hawa. Nilienda jioni nikauliza mama, akaniambia tulitoka kwa sokwe mtu. Sasa nani anasema ukweli? Baba akamwambia, mwanangu, hakuna mtu amekudanganya. Kila mtu amekuambia kulingana na ile ukoo yeye alifanya nini? Yeye alitoka. Sasa wewe sijui ni wa ukoo Adamu na Hawa ama wewe ni wa ukoo wa sokwe mtu,